Hii story ya Mr. Wewe. Mr. Wewe alikuwa na hii condition. Kilala usiku anafanya mambo tofauti kabisa. Kiamka asubuhi ni mtu mzuri, mtu mwenye bidii, lakini usiku anafanya mambo mabaya. Lakini sikuonyeshwa kama huwa anakumbuka ama anafanya makusudi haya usiku. Alikuwa analala, akilala saa 4 za usiku anatoweka, haonekani kwa kitanda. Saa 10 asubuhi ndio anakuwa kwa kitanda. Kwa kuwa na kelele katika kijiji, mbuzi wanapotea, kuku wanapotea, mpaka siku moja kondoo mguu mmoja amekatwa mguu mmoja. Watoto walikuwa wanafanana. Huyu Mr. Wewe alikuwa na watoto 7, walikuwa wanafanana, lakini kule nje kuna watoto wengine wengi wanafanana na wake. Hadi siku moja kijiji kajiita kwa kikao, tu lazima tuongelee mambo ambayo yanafanyika hapana, ni too much. Kaita kujadiliana, lakini yote kidole kilikuwa namnyoshea, kilikuwa nyoshea Mr. Wewe. Lakini hawa watu walikuwa watu wa upendo na amani, hakuna mtu alikuwa amebeba silaha hata mmoja. Wewe badala ya kusikia kilio cha watu auseme tufanye namna gani, Wewe alijawa na hamaki, haambiliki. Bibi yake akasimama kuongea, sababu aliona wale watu nia yao ni upendo, kutafuta suluhisho. Wewe akaingiwa na hamaki, akamwambia bibi yake, wewe ni mke mwenye huna busara, huna hekima, unachukuaje upande ule, unakuwaje against my, you take other side against me, you are my wife, you are supposed to be on my side. Yani hata kama ni side ya uongo, Wewe anataka bibi yake awe side yake, amsupport yeye hadi kaburini, kwa sababu ni bwana yake. Ati bibi yake akasimama akasema, ni ukweli watu wa mji, mimi tangu niolewe na huyu bwana usiku halali, anatoweka. Nimemwambia na kumwambia hataki kujikubali. Ukisema kuhusu mguu wa kondoo, ndio niliona manyoya. Ukisema kuhusu kuku, alikuwa kuku mweupe, ni huyu nilimwona. Alikuwa jogoo, Akamgeukia akamwambia, Mr. Wewe, mimi bibi yako nakupenda, lakini hawa watoto wengi zaidi ya 20 ambao wanafanana wako ninaviona, siko kipofu, huwezi kuwatoroka, huwezi kuwatoroka, ni wako. Lakini leo tutafute suluhisho. Wewe akajawa na hamaki zaidi. Oh, wananichezea, wanakosea heshima, sababu niko na mali, wananionea wivu. Hata mwanamke nitamwacha nioe mwingine mwenye atakuwa na heshima, mtiifu, mwenye atachukua wakati atakuwa saidi yangu kunisupport. Sitakaa na kero tena. Wale watu wakasema tunataka suluhisho. Alipoamka alitusi na kutusi bibi yake na mwanakijiji mmoja akasoma akamwambia tunataka suluhisho. Wewe hakutaka akasema mimi sababu niko na nguvu. Boma zilikuwa ziko na mlango wa mbele na nyuma, na watu wakasema huyu mwizi, huyu jambazi, jangili, masaa ya usiku hakuna siku ameingia na tumemjua na tabia moja, haingii na mlango wa mbele, anaingia na geti ya nyuma, ile geti ndogo. Basi naye Wewe kwa sababu hajikubali ni yeye, akasema mimi sababu niko na nguvu nitachimba shimo kubwa kwa hiyo milango ya nyuma yote, tujue nani ataingia kwa hilo shimo. Akachimba kwa siku 7, kila boma anachimba usiku na mchana. Kiburi, kupotoka. Watu ni hakuona upendo wa watu, hakuona amani, self-seeking people, full of love. He was full of arrogance, self-deceit, self-righteousness. You, Mr. You, I'm talking to you today. He did all that. He believed in his strength. He dug the pits in every homestead for 7 days. And indeed he was strong. And he thought because of that strength, the wife loved because of the strength. He was in self-deceit. Ladies and gentlemen, You can guess what happened. One day watu waliamka na kelele, nduru, shimo moja limeshika mtu. Walipofika pale walimkuta Mr. Wewe ako pale ndani hana nguo. Aibu ilimpata. Kwa leo Kristo anakuita wewe, jitazame tabia zako, mienendo yako, ugeuke, ukubali mfundisho neno lake. Kubali unapoitwa kwa upendo, geuze njia zako, apate kukunuisha, akufanye upya, akufanye mtu mwema, mtakatifu, mtiifu. Sikiza sauti ya Roho, sikiza unaporudishwa kwa upendo, kabla ile siku ya aibu haijakufikia. Kabla ile siku ya aibu haijakufikia, geuka, fungua masikio yako ukasikize. In the mighty name of Jesus Christ, may the Lord bless his word.